Kuanza kupata aina hii ya vifaa vya usafirishaji wa anga na abiria wengi wanaokuja kwa ajili ya utalii. Kama unavyoona, imeshusha abiria zaidi ya 334 na inachukua abiria takribani kiasi hicho hicho kurudi, na itarudi inakuja kila siku hii ndege. Kwa hiyo kwa kweli tunategemea kwamba biashara yetu ya utalii itakuwa, na ni changamoto kubwa kwa Watanzania, lakini pia ni fursa kubwa ya kujiandaa kukabiliana kikamilifu na soko la utalii na kuhakikisha kwamba sisi wenyewe na makampuni yetu madogo ya nyumbani na makubwa na ya kati tunaingia katika shughuli ya kuleta watalii, kuwatembeza kwenye maeneo yetu sisi wenyewe na sio watu wengine, ili faida kubwa ya utalii na shilingi kubwa ya utalii ibaki hapa Tanzania. Kwa ni jambo la baraka sana, ni heshima kubwa sana kwa serikali ya nchi yetu kupewa dhamana hii kubwa na heshima hii kubwa sana ya kuletewa chombo hiki cha aina yake cha kwanza kusafiri katika anga la dunia. Asante sana.
Tunaoona hapa ni ushahidi mwingine kwamba Tanzania kama nchi inazidi kupata heshima kubwa sana. Hii ni ndege ya KLM na ni toleo jipya kabisa la Bombardier 787-10, na kutuamini kwa mara ya kwanza ndio imetua ndege hii hapa. Hii inaonyesha na inathibitisha kwamba angalau katika kipindi hiki bado nchi hii inaendelea kuaminika kimataifa. Diplomasia yake imekuwa kiasi kwamba kutokana na mazingira yaliyoboreshwa ya utalii, kutokana na miundombinu, lakini usalama wa anga, dunia nzima inaendelea kuiamini nchi hii. Kwa hiyo hii ndege imetua hapa KIA kwa mara ya kwanza siku ya leo, ikiwa pia kama unaona inakamilisha miaka 100, KLM inakamilisha miaka 100 toka kuanzishwa kwake, na ilipozinduliwa Netherlands Amsterdam juzi na rais mwenyewe wa Uholanzi. Hii ndio sehemu ya kwanza kutua, na hii ndege imetua hapa Tanzania, uwanja wa ndege wa KIA, ikiwa ni Tanzania ni nchi ya 4 ambayo KLM inapata faida kutokana na safari zake. Huo ni ushahidi wa wazi kabisa. Kwa hiyo hii pia inathibitisha na inajaribu kuondoa kwa aibu maneno ya watu wengi, viongozi wengi wanaoivunjia heshima nchi hii, hasa wakina Membe. Tulikuwa tunawasikia walikuwa wanasema leo kwamba nchi hii iko katika kipindi cha wasiwasi kwa sababu wazungu sijui au wageni watashindwa kuja kwenye nchi hii kutokana na hali ya kiusalama. Kwa hilo sio kweli hata kidogo. Labda kama ni kwa sababu tu ya mazingira tuliozoea Watanzania, baadhi ya Watanzania, kwamba tumezoea kuishi mazingira na maisha ya uandishi na ufarisayo, maisha ya kuhukumu kila siku, kwamba katika serikali hakuna jambo lolote ambalo zuri limefanyika kwa watu wengine, na wao ambao wanaamini na kuona kwamba wao wanastahili zaidi. Huu ni ushahidi kabisa kwamba nchi inaendelea kuaminika kimataifa, ni heshima ambayo tumepewa kama nchi, na labda huo wasiwasi unaosemekana ni ule wasiwasi wa miaka ile ya nyuma waliozoea zamani, ambapo wao kila siku kulikuwa na mashindano ya Watanzania au viongozi kupishana juu ya anga wakisafiri wakitumia kodi za Watanzania. Au wasiwasi mwingine unatokana na yale mazoea ama watu waliohisi wao kwamba inawezekana ni hasira kwamba walikwenda labda Dodoma kipindi hicho wakidhani wanaenda kununua urais na mabegi. Unaweza labda huo ndio wasiwasi tunaozungumzia, lakini kwa maana ya heshima ya nchi, heshima ya taifa hili, Mungu amewaibisha katika kipindi ambacho wametoa midomo nje, na moja ya ushahidi ni huu. Huu ni ushahidi. Watu 334 wamebebwa kwenye ndege hiyo kutoka Amsterdam, itaondoka usiku huu kuelekea Dar es Salaam na itaendelea kufanya kazi zake kimataifa. Na Tanzania ni nchi ya 4 wanaopata faida kutokana na KLM, na Tanzania inawapatia faida. Kwa hiyo huu ni uhusiano mzuri wa kimataifa kati ya nchi na dunia, na mimi niendelee kuhakikishia Watanzania hasa wa eneo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa, bado Tanzania ni nchi inayoaminika sana, ni taifa salama, dunia inaiamini, na huu ni ushahidi wa wazi kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Christina Mwakatobe, ni meneja biashara na masoko wa Kadico, kampuni ambayo inaendesha kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro. Usiku wa leo tunaitwa ni usiku ambao ni usiku maalum, usiku special ambao tumekuwa tukisherehekea ujio wa Dreamliner 787-10 ya KLM ambayo imetua mara ya kwanza hapa kiwanjani kwetu. Kwa kweli tuna furaha sana. Kwanza KLM wametupatia heshima kubwa sana kama nchi ya Tanzania kwa kutuletea ndege hii. Ni aina yake, ni ya kwanza wao kuwa nayo na ni mara ya kwanza inapita hapa kiwanjani. La pili lingine kwamba hii ndege vile vile iko very sophisticated mle ndani. Kwanza KLM walivyoleta hizi ndege wao wamezioda, ziko nyingi na vile vile ziko environmental friendly, kwa maana wanajaribu kupunguza zile carbon emission kama ni part of strategy za airlines, lakini vile vile sambamba na hayo, hii ya kisasa kwanza ina faida kadhaa. Kwanza imetengenezwa na fiber, kwa maana iko ni nyepesi angani, lakini vile vile ni environmental friendly kwa maana kwamba zile carbon emission zimepunguzwa. Lakini cha msingi zaidi inabeba abiria wengi, na kwa ajili ni sophisticated equipment, abiria wetu wanaokuja Kilimanjaro, tourist watakuwa salama, wataenjoy facilities za kisasa. Kwa maana hiyo, hii ni heshima ya kuendelea kutangaza nchi.